Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba siku yako ya TBT inaendelea salama kabisa, yani nikimaanisha Thursday tarehe 12. Ujambo na karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Yale yote ambayo yaliweza kufanywa gizani yameanza kuonekana, yameanza kuonekana mtazamaji wangu. Mmoja wa makamishina ambaye waliweza kushirikiana na Chebukati kuweza kuibia Raila Odinga uchaguzi na kisha kuweza kumtangaza William Samoei Ruto mshindi uchaguzi uliopita wa urais, aliweza kupatikana STATEHOUSE kwenye function fulani ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaongoza na alikuwa amekalia kiti cha wabunge, unanielewa? Alikuwa amepewa kiti cha mbele kabisa kwa sababu yeye ndiye aliweza kumtangaza William Samoei Ruto, ama yeye ndiye aliweza kushirikiana na wenzake kuweza kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi. Karibu niweze kukuelezea hii function ambayo huyu kamishna ama aliyekuwa kamishna wa IEBC alikuwa na William Samoei Ruto upande wa STATEHOUSE. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni ombi langu kwamba mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, uweze kuchukua sekunde moja, mbili, tatu, uweze kupiga sub, uweze kuturn on notification bell, kisha upande wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like. Tafadhali ni ombi langu uweze kutekeleza hilo, alafu uweze kuishare. Na vile vile nataka niweze kuchukua muda huu niweze kuwashukuru wale wote ambao waliweza kupiga subscription hapo awali na wako hapa wanaendelea kutusapoti. Nyinyi ni watu wa maana kabisa, mzidi kubarikiwa. Bila kupoteza wakati, karibu tuweze kusonga mbele na kuambia mtazamaji wangu, haitaweza kupita hata miaka 2 peke yake kabla ya yale maovu yote ambayo waliweza kufanyia uchaguzi wa urais kuweza kujulikana. Kumbuka kwamba hivi juzi tuliweza kuona Wafula Chebukati, Abdi Guliye pamoja na yule mwenye alikuwa anaitwa Sabodi Boya waliweza kuitwa kufika mbele ya kamati ya bipartisan ama tume ya bipartisan kujielezea jinsi ambavyo waliweza kusimamia uchaguzi uliopita, lakini waliweza kudinda. Ila wale ambao waliweza kufutwa kazi akina Juliana Cherera wakaweza kufika mbele, wakaweza kufumbua kila kitu kwamba Chebukati na wenzake waliweza kupika takwimu ambazo waliweza kumpa William Samoei Ruto kama yeye ni mshindi. Kitu hichi kinaanza kuonekana bali kwani yule ambaye alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi, inaonekana kwamba kuna kazi ambayo ameweza kupewa, lakini ipo chini ya maji, haijaweza kuwekwa wazi. Usije ukashangaa hata Chebukati ukuta kuna kazi, lakini imeweza kuwekwa chini ya maji. Unanielewa? Sasa huyu mmoja ambaye waliweza kushirikiana na Chebukati alikuwa upande wa STATEHOUSE kwenye hafla ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaongoza. Ukisikiliza ni kwamba former IEBC Commissioner Abdi Guliye attends STATEHOUSE event. Nasikia former Independent and Electoral Boundaries Commission IEBC Commissioner Abdi Guliye was on Wednesday pictured attended a key event at STATEHOUSE Nakuru. Nanielewa? Kuna event fulani ambayo William Samoei Ruto aliweza kuongoza upande wa Nakuru baada ya kuweza kutoka ile kambi ya maafari ambao waliweza yani ile kambi ya maafisa wa polisi ambao waliweza kufusu siku ya Jumatano na akaweza kuelekea STATEHOUSE ndogo ya Nakuru. Hapo ndipo Abdi Guliye alikuwa na alikuwa mbele kabisa jinsi ambavyo unaona kwenye hiyo picha. Unanielewa? Alikuwa mbele kabisa penye William Samoei Ruto anamuona. Ni ishara kwamba kuna kazi ambayo ameweza kupewa, lakini kazi hiyo haijaweza kuwekwa wazi Wakenya waweze kujua, kwa sababu lazima unajua Wakenya lazima waweze kupiga kelele, kwa sababu au Kamsa anasaidia kuweza kumchagua William Samoei Ruto, alafu anapewa kazi, alafu kuna Wakenya wengine wenye wako na vyeti hapa nje, vyeo, wameweza kufuzu kutoka chuo kikuu lakini hawana kazi. The ex-commissioner took a front seat at the function where President William Samoei Ruto was engaging with milk industry stakeholders on a wide range. Guliye was flanked by a livestock development principal secretary Jonathan Mueke and Ruto's economic advisor David Ndii. Unasikia? Walikuwa na huyu secretary, principal secretary wa masuala ya mifugo hapa nchini ambaye anafahamika kama Jonathan Mueke, walikuwa wamekaa kule mbele kabisa pamoja na mshauri wa William Samoei Ruto kwenye masuala ya uchumi ambaye anafahamika kama David Ndii, walikuwa pamoja.
Kumbuka kwamba hao watu wawili ni watu ambao wameweza kupewa kazi na serikali, kumaanisha Guliye hajaweza kupewa. Mbona alikuwa na kiti kule mbele kabisa? Kuna kitu ambacho kinaendelea kufichwa hapa hivi. StateHouse did not disclose the capacity under which the former IEBC commission attended the meeting. Hawataki kufumbua Wakenya waweze kujua aje Abdi Guliye aliweza kuchaguliwa kwenye cheo hiki. Abdi Guliye baada ya kuweza kumchagua William Samoei Ruto kama rais, waliweza kupewa na Chebukati na yule boya mwingine kazi hizi na hizi. Hawataki kusema kabisa. Unaniona mtazamaji wangu? In the event, Guliye was given a front row seat ahead of parliamentarians and other politicians who attended the event. Guliye played an active role in the event that saw the government agree to distribute 650 coolers the farmers through cooperative societies. So wacha nikuulize, siku hizi mna make a deal kwamba muweze kuingisha mtu fulani kwenye serikali, alafu nyinyi mkistaafu mnapewa kazi. Ha? Mkistaafu mnapewa kazi. Ukiweza kuona akina Abdi Guliye waliweza kustaafu, sasa hivi wako wapi? Si wako kwa serikali? Na unasikia alikuwa ameketi kule mbele penye marais ama penye wabunge ama viti vya wabunge vilikuwa. Guliye was among three IEBC officers who declared Ruto as a duly elected president, while four others popularly known as Cherera 4 dissented. Just imagine, unajua kulingana na katiba ya Kenya unakuta kwamba wale watu ambao ni wengi kama Cherera, jinsi ambavyo walikuwa ni wengi, wao ndio wangepewa sikio waweze kuelezea ushahidi wao kila kitu. Lakini sasa kulingana na kwamba hichi kiti cha urais kilikuwa kimekwisha nunuliwa, hawakuweza kusikilizwa na ule ushahidi ambao walikuwa nao. Nani anakumbuka nani Cherera juzi hivi kipindi ambapo alikuwa upande wa Bomas through video call, aliweza kusema kwamba kipindi cha mwisho mwisho kuhesabu kwa kura, kuna ile viwambo, kuna ile mitambo ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo matokeo yanazidi kujumulishwa iliweza kuzimwa, alafu wao wakaweza kunyimwa nafasi kuweza kuingia pahala ambapo Wafula Chebukati, Abdi Guliye pamoja na Boya pamoja na huyu Hassan huyu someone Hassan huyu ambaye ni CEO wa IEBC, jinsi ambavyo walikuwa wanapika matokeo yale. At the time, the opposition accused the Guliye team of colluding with UDA to declare Ruto as the president-elect. On September 5th, the Supreme Court absolved the commissioners of any wrongdoing after upholding President William Samoei Ruto's victory. Unasikia hata muungano wa Azimio, hata mimi mpaka sasa hivi sijaweza kupona, sijaweza kupona kabisa, sijaweza kupona yale ambayo tuliweza kufanyiwa. Unakuta kwamba kutoka tume ya IEBC wanatunyoa, wanatuibia kura, alafu tukifika mahakamani mahala ambapo tulikuwa tunadhani kwamba tunapata kitu ambacho kinaitwa ni haki, tunaambiwa kwamba ushahidi ambao wanaazimio walikuwa wamefikisha bungeni ni hot air. Unanielewa? Ni hot air. Kwa hivyo hao Abdi Guliye na Martha Koome walikuwa wameshirikiana kuweza kumnyang'anya Raila Odinga kura. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi umeweza kujua kwamba Abdi Guliye alikuwa upande wa StateHouse na alikuwa amekalia kiti cha mbele kabisa, ishara kwamba kuna cheo ambacho ameweza kupewa na serikali ambacho bado hakijaweza kuonyeshwa hadharani ili Wakenya waweze kujua ni cheo gani hichi ambacho Abdi Guliye anamiliki. Unanielewa? Kumaanisha hata Wafula Chebukati pamoja na yule mwingine watatu waliweza kupewa kazi immediately baada ya kuweza kutoka kazini, lakini kazi hizo hazijaweza kuwekwa bayana. Hii Kenya yetu, mtazamaji wangu, tutaendelea kuteseka mpaka lini? Kipindi ambapo unakuta kwamba uchaguzi unanunuliwa mapema kabla hata hujaweza kuandaliwa. Tusemezane tu kweli, hii taifa yetu uchaguzi unapigwa kweli? Uchaguzi unapigwa? Hata ndio maana unaona baba aliweza kusema kwamba katika ile harakati ya kuweza kuwateua makamishna wapya wa tume ya IEBC, muungano wa Azimio uweze kushirikishwa ili Bwana Ruto asije akaweka watu wake peke yake wakuje kumsaidia kupora kura mwaka 2027. Unanielewa? Anyway, Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya huyu ambaye alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi katika uchaguzi uliopita kupatikana upande wa STATEHOUSE Nakuru kwenye function ambayo William Samoei Ruto alikuwa anaandaa, na alikuwa ameketi kule mbele na William Samoei Ruto wakiwa wanachangia kwenye masuala ya kuweza kuimarisha uzalishaji wa maziwa hapa nchini. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.